Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatingizika, wakaa milele. Kama mlima ulivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha tuombe. Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa rehema kwa ajili ya neno lako. Wacha Mungu wa rehema tuendelee na kuzidi kupewa sifa na endelee jinsi upendavyo, maana mimi siwezi. Asante Mungu wa rehema, maana utanitendea jinsi upendavyo. Kupitia Kristo Mwokozi aliye Bwana, tunaomba na hata kuamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la asubuhi ya leo inatoka Zaburi 125. Bwana asifiwe. Nasema anayemtegemea Bwana hataaibika. Bwana asifiwe. Anayemtegemea Bwana katika maisha yake hataenda kuaibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambiwa unayemtegemea Bwana katika maisha yako hautaaibika. Haijalishi kutakuwa nini katika nyumba yako, haijalishi kutakuwa nini katika watoto wako, lakini unapomtegemea Bwana hautaenda na kuaibika asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Maana katika maandiko haya tangu wiki nzima ilikuwa na tafsiri nasema ni wiki ya mama, lakini kifungua naletwa hapo. Bwana asifiwe. Nikasema kuna sababu. Nikasema kuna sababu ya katika hii maandiko. Bwana asifiwe. Nikaona ya kwamba katika maisha yangu unapomtegemea huu Bwana hautaenda na kuaibika asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Maana kunao watu wengi wamemtegemea mwanadamu akaenda na kuaibisha, lakini niliposoma haya maandiko inaniambia hakuna yule alimtegemea Bwana akaweza kwenda na kuaibika. Bwana asifiwe. Haijalishi ni mlima gani utasimama katika maisha yako, lakini neno langu katika Zaburi 125 inaniambia ya kwamba wote wanaomtegemea Bwana hawataenda na kuaibika. Bwana asifiwe. Haijalishi unapitia maisha gani mwenzangu, haijalishi ni nini unapitia katika nyumba yako, lakini Biblia yangu inaniambia unapomtegemea huu Bwana hautaenda na kuaibika asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Haijalishi ni nini, kazi imepita kiasi gani, haijalishi korona imekuaffect kiasi gani, lakini unaambiwa ya kwamba unapomtegemea huu Bwana hautaibika. Bwana asifiwe. Hata kama kuna misiguko itaenda kusimama, lakini Biblia inakwambia ya kwamba unapomtegemea Bwana ukiwa 100, ukiwa 100% hauwezi ukaenda na kutingishika. Bwana asifiwe. Kama utakuwa mguu mmoja uko hivi, mguu mwingine uko hivi, hapo ndio utatingisika. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba anayemtegemea Bwana atakuwa kama mlima wa Sayuni, utakuwa unasimama mawimbi yanaposimama, chochote kinaposimama, utabaki kuwa umemtegemea Bwana, kwa sababu maisha yako yameenda na kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Nikienda katika kitabu cha Danieli, Bwana asifiwe. Naona nikisoma Danieli mlango wa 6 mlango wa 3 mahali pale, Bwana asifiwe, tunaona ya kwamba kuna vijana watatu ambao walienda na kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Walienda kusimama katika kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Nikisoma yale maandiko inanipa moyo ya kwamba hakuna yule amemtegemea Bwana akaenda na kuaibika. Nikisoma katika Danieli wakati ule alitupwa katika shimo la tundu la simba, lakini kwa kuwa alikuwa amemtegemea Bwana hakuna chochote kilienda na kutingishika, hakuna hata imani yake ikaenda kutingishika, kwa sababu alikuwa amemtegemea Mungu. Amen. Unapomtegemea Bwana hata nani asimame, hakuna vile inawezekana kutingishika imani yako, kwa sababu umemtegemea Simba wa Yuda, kwa sababu umemtegemea Bwana wa mabwana. Meshaki na Abednego waliposimama wakaamua inamia ile miungu, walisema Mungu tusaidie, usaidie, utusaidie, lakini tumemtegemea Mungu, hatutaenda kuaibika. Biblia asubuhi inaniambia ya kwamba anayetegemea Bwana hataibika, atakuwa kama mlima wa Sayuni. Amen. Meshaki na Abednego walipotupwa katika alipotupwa katika ile tanuru ya moto, Bwana asifiwe. Waliambiwa, walipeleka habari ya kwamba kuna vijana watatu hawawezi kuinamia ile sanamu. Amen. Akaambia kuna vijana watatu hawawezi kuinamia sanamu. Bwana asifiwe. Lakini kwa kuwa Meshaki na Abednego walikuwa wameenda kumtegemea Bwana, walisimama kidete wakasema, sisi tumemtegemea Mungu. Hata walimwita kana kwamba jina ya madharau, walimwambia Abednego, Mungu ataenda kukutoa katika mikono Bwana asifiwe. Mungu ataenda kutetea asubuhi ya leo ukiwa umesimama katika kumtegemea, ukiwa umemsimama katika nyumba yako na kumtegemea. Akaenda kusimama wale vijana watatu, ikasemekana ya kwamba kuna vijana ambao hawawezi kuinamia ile sanamu. Meshaki na Abednego wakasema ya kwamba haijalishi ni nini kitasimama kinyume, lakini sisi tumemtegemea Bwana, tumemtegemea Bwana, hataenda kukuaibisha. Bwana asifiwe. Abednego akasema ya kwamba acha Mungu, acha tuone kama yule Mungu wako ati Mungu wenu ataenda kuokoa. Bwana asifiwe. Na kushangaza ni kwamba walitupwa mahali pale, walipotupwa mahali pale ya kwamba maana walikuwa ni vijana watatu. Baada ya hapo wakaanza kushangaa, wakaona ya kwamba tunamwona mtu kama mwana kondoo. Bwana asifiwe. Waliposimama kinyume, hao maadui wakasema ya kwamba mambo yako imekwisha, wanajua ya kwamba wewe utashinda, lakini wanaamini kabisa ya kwamba hizo vituko wanaenda kukufanyia wataenda kushindwa, lakini wanakupeleka tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanajua ya kwamba hawakuwezi, lakini wanaenda kusema wacha tujaribu. Maana tunaona ya kwamba wale maadui walienda kusimama wakasema, kweli tunaona watu wanne, maana tumeweka watu watatu katika ile tanuru, tunaona watu wanne. Hata wewe asubuhi ya leo wale wanakusumbua wanasema watakupeleka, watamwona Yesu akikutetea katika shida yako, watamwona Simba wa Yuda akikutetea katika shida yako. Haijalishi ni mapito gani unapitia mwenzangu, haijalishi nyumba yako inasema nini, haijalishi watoto wako wanafanya nini, lakini asubuhi ya leo ninaambiwa ya kwamba anayemtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hataenda na kutingishika. Amen. Bwana asifiwe. Nilikuwa na chokora chokora tangu jana, tangu juzi, nasema hii ibada ni kina mama, acha niende katika methali. Nikachokora, nikachokora, lakini nikichokora napelekwa pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema ya kwamba acha nisimame katika maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaona ya kwamba nimeenda methali, mambo ya wamama, sijui nasema hivi, lakini nikatoka hapo mahali nikaona nimepelekwa pale, nikaambiwa useme ya kwamba anayemtegemea Bwana asubuhi ya leo hataenda na kuaibika. Anayemtegemea Bwana asubuhi ya leo katika nyumba yake hataenda kuaibika. Haijalishi kutasimama nini katika nyumba yako, lakini Biblia yangu inaniambia unapomtegemea huyu Simba wa Yuda hautaenda na kuaibika, hautaenda na kuaibika. Watoto wako hataenda na kuaibika, watoto wako hataenda na kuaibika, hata katika sukuli watoto wako hataenda na kuaibika. Kwanza ndio wataenda kushika kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapomtegemea huyu Bwana, Bwana asifiwe. Naona ya kwamba siku hizi watu wamekuwa ya kwamba hawezi wakamtegemea Bwana. Maana kuna msemo kule kwetu watu wanasema ya kwamba Mungu nujiangalie ni Mungu akulinde. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ya kwamba nujihami kwanza alafu uende kwa huyu Yesu. Bwana asifiwe. Ndio sasa naona mama mwingine pale jirani ananiambia, wewe hapa kajiweni bila kuangalia babu, uongo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia haujasimama kikamilifu. Kama utasimama kikamilifu hakuna babu wala nyanya. Bwana asifiwe. Hakuna babu wala nyanya. Maana unasema wewe huku hapa kajiweni sipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wachawi, kuna waganga, kuna nini, lakini unaposimama na Bwana, unapomtegemea, hakuna vile anaweza kukuacha. Unapomtegemea, maana wale vijana watatu wangekuwa hata msimamo wakaanza kusema sijui itakuwaje, itakuwaje hapa, maana tutaenda kuile moto na uonaje. Lakini wakasimama wakasema, yule Mungu ambaye tunamtegemea hataenda kutuaibisha. Hata wewe asubuhi ya leo unaweza kusimama katika shida yako ukamwambia mwenzangu, hiyo shida yangu ninayoiona nimemtegemea Bwana, kukauke kuwe vipi, nimeenda kusimama katika Bwana. Haijalishi kutakuwaje asubuhi ya leo, simama na msimamo mmoja useme ya kwamba yule Mungu nimetegemea ni yeye, naye hataenda kukuacha asubuhi ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hataenda kukuacha asubuhi ya leo, maana unapomtegemea huyu Bwana hataenda kukuaibisha. Si wakati wa kuhangaika huku na huku. Jaribu linapoingia unasema ya kwamba we ni Kubaya, acha niangalie huku. Bwana asifiwe. Mungu hawezi akakusaidia akijua ya kwamba kuna kitu umeenda na kutegemea, lakini mwekee tumaini Bwana peke yake, ya kwamba Mungu ni wewe peke yako. Ninaposimama ni wewe nimekutegemea, ninapopita pale ni wewe nimekutegemea, kunyesha nitakuwa na wewe, jua nitakuwa na wewe. Mungu ataenda kukutetea. Bwana asifiwe.
Amen.
Aweze kusimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipoona ya kwamba wameenda na kuaibika, Bwana asifiwe. Walipoona ya kwamba ile mambo yao haiwezekani, Bwana asifiwe, wakaanza kumtukuza Bwana, wakaanza kumtukuza Bwana wakisema kweli Mungu wao ameokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe ile shida unayopitia, Mungu akienda na kukutoa, wataanza kusema ya kwamba yule mama fulani alikuwa hivi na hivi, alikuwa na shida nyingi, alikuwa na shida nyingi, ni yeye tu na kuomba. Sasa Mungu ameenda na kumuonekania, Mungu ameenda na kumuonekania. Itakuwa ni ushuhuda wako kwako mama, utakuwa ni ushuhuda kwako mama. Asubuhi ya leo sio wakati wa kuvunjika moyo. Haijalishi ni nini unapitia katika nyumba yako, haijalishi ni nini unapitia mama, haijalishi ni nini unapitia mwenzangu, lakini Biblia yangu inaniambia anayemtegemea Bwana hataenda na kuaibika, hataenda na kuaibika. Mbora tumtegemee huyu Mungu, naye hataenda na kukuacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hataenda na kukuacha Mungu, maana hawezi akakuacha. Ukiwa umemwamini hawezi akakuacha. Ni wakati ukaweze kusimama katika ukweli, ni wakati ukaweze kusimama ukamwambia Mungu, nataka nikakutumainie wewe, nataka nikasimame na wewe. Haijalishi ni nini kimesimama katika mbele yangu, haijalishi ni kazi imekuwa imekwama, imekuwa kizuizi, lakini si chanzo cha kuwa usimtegemee huyu Mungu. Ukaweze kusimama katika Bwana ili Bwana akaweze kukuonekania katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapomtegemea Bwana hautaibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaongea hivyo kwa sababu nimemwona Bwana akitenda. Wakati wa corona nilienda kumtegemea Bwana, nilienda kusimama na Bwana nikamwambia ni wewe peke yako. Bwana asifiwe. Wakati huo mume wangu akasimama akaniambia ya kwamba imefika wakati sasa, nimepigiwa simu ya kwamba kila mtu akaweze kuregesha uniform. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu akaweze kurejesha uniform kwa sababu mambo yameharibika. Nikamwambia nani? Akaniambia tangu wakubwa wote tangu juzi wanapeleka nguo, sasa mimi ni nani mimi weta? Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia Biblia inasema anayemtegemea Bwana hataaibika. Akaniambia hiyo imani yako mama, sahi afadhali uangalie mengine, maana una imani kweli, lakini hapa imani yako hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniambia hiyo imani yako hapana, maana saa hii ndio kunaitwa ni kubaya. Nimepigiwa simu saa hii nikaambiwa nitie maji. Maanake ukiona mwenzako ananyolewa chako bado wewe sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoondoka, maana walianza kuitwa kama wiki mbili wenzake, alafu akamalizana hapa hao maweta. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoitwa sasa ile asubuhi akaambiwa saa 2 uwe ofisini. Bwana asifiwe.
Amen.
Akabeba kila kitu cha wenyewe, viatu, uniform akabebana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia unajipa kazi bure wewe, mizigo yote yana. Mimi nimekwambia kama fulani amefutwa, mimi ni nani mimi? Huyu mkubwa wangu kabisa mwenye alipeleka hapo, mimi ni nani mimi? Wewe niache tu nibebane. Bwana asifiwe.
Amen.
Akabebana mizigo yake akaenda, maana ilikuwa ni masaa mawili au amerudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoenda mpaka ikafika saa 5, nashindwa ni vipi, hapigi simu, hakuna lolote. Akasema acha nichukue simu nimpigie. Nikasema unajua nimerudi, nimeamua nishikilie shikilie, alafu watu wakizidi kupungua nitarudi. Kama nimekwambia nini? Ndio niko kazini hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikajua anayemtegemea Bwana hataaibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana matumaini yake alikuwa ametegemea binadamu. Akaniambia hata wale wakubwa wamefutwa, itakuwa mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia utarudi. Bwana asifiwe. Akaniambia hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kushangaza ni kwamba alienda na kurudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akafanya ila ngoja angalau tu apige simu aniambie kuna hivi na hanipigi. Nikamwambia acha nipige mimi. Nilipopiga simu ananiambia ndio niko busy kweli. Nikamwambia Mungu, nimekwambia Mungu anakutangulia, umebeba mzigo bure, usiku utarudi nayo mzigo. Akaniambia mimi Sikuamini kama itarudi. Kabla ndio hivyo sasa, ndio kazi ya Mungu hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaona anayemtegemea Bwana hataweza kwenda na kuaibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata pale mahali alipokuwa akatolewa akapelekwa mahali pengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaona ni kweli amefanya kama kupandishwa cheo. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale mahali alikuwa akatoka akapelekwa mahali pengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia umeona Mungu vile anafanya. Akaniambia hata mimi nina maajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia sasa ni nini nakufanya uweze kumtegemea Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Anaambia mimi ni Mkatoliki damu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkatoliki damu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni Mkatoliki damu. Nikamwambia kama wewe ni Mkatoliki damu, lakini Mungu amefanya nini? Ametenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati tukasimame katika ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia ya kwamba hapo utarudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasimama nikamwambia mimi naona ya kwamba hapo bado unarudi, na unaporudi hautapelekwa mahali ulipo, utapelekwa mahali pengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Akapelekwa mahali pengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Akapelekwa mahali pengine ambapo hata sikutarajia. Akapelekwa mahali pengine ambapo ni kwa juu zaidi ya pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambao walisema kazi imepungua, lakini mahali walimuweka ni mahali ambao Mungu ni tofauti kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu nilienda kumtegemea wakati huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa tunamwambia ni Mungu nilikupa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Sikuwa ni kwa neema tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kuna watu wao wakubwa wenyewe wenye alikuwa anasema ni wakubwa walibaki kwa nyumba mpaka sasa wako kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa neema peke yake Mungu akaweza kumwachilia. Akaweza kumwachilia mpaka sasa hivi bado kazi inaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa ninasema anayemtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hatatingishika, hatatingishika hata mawimbi yakija kivipi, yeye atabaki kusimama akimtukuza Bwana. Yeye atabaki na kusimama na kumwambia Bwana anaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni nini unapitia mwenzangu, haijalishi kazi imeenda upande gani, lakini nakwambia asubuhi ya leo anayemtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliposoma haya maandiko nikasema ya kwamba kweli Mungu una sababu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema kweli Mungu una sababu. Hakuna mwenye alimtegemea mwanadamu nikaweza kuona ameaibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nikisoma katika Biblia inaniambia yeyote ambaye amemtegemea mwanadamu hakuna siku ameambiwa ameenda na kuaibika. Hata wewe asubuhi ya leo ukimweka mbele katika nyumba yako, anaenda kukuinua, anaenda kukubariki. Si wakati wa kuangalia yule yuko vipi, lakini asubuhi ya leo inaniambia kwamba anayemtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hataenda na kuaibika. Haijalishi magonjwa yataingia kiasi gani, lakini nakwambia ya kwamba hata Ayubu alisimama na Bwana mpaka mke wake akasema simtukane huyu Mungu, lakini alipomtegemea Bwana, Bwana akaenda na kumponya. Amen.
Amen.
Hata hiyo magonjwa yako wanasema imefika mwisho, wewe mtumainie Bwana. Wanasema ya kwamba pako ende kwa waganga, wanasema ya kwamba pako ende kwa waombezi, lakini nakwambia ya kwamba asubuhi ya leo Biblia inasema anayemtegemea Bwana hataenda na kuaibika. Amen.
Amen.
Huo ugonjwa wako naambiwa ya kwamba umeshindikana pako ende na wapi na wapi, lakini nakwambia ya kwamba simama katika zamu yako, simama katika maandiko, nao utaenda kupata uponyaji, nao utaenda kupata uponyaji wa biashara yako, nao utaenda kupata uponyaji wa kila kitu katika nyumba yako. Amen.
Amen.
Amen. Mungu anasema ya kwamba unapomtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatingishika. Bwana asifiwe. Haijalishi ni nini itasimama katika maisha yako wapendwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni nini itakuwa mzigo katika maisha yako. Haijalishi shetani atasimama kiwango gani, lakini unaambiwa anayemtegemea Bwana hataenda na kuaibika asubuhi ya leo. Wacha kuangalia watu vile atasema amekuwa mgonjwa siku nyingi, ameenda kanisani hawezi akaponya, lakini wewe mtegemee Simba wa Yuda, mtegemee Bwana nawe utaenda na kupona asubuhi ya leo. Mtegemee Bwana nawe utaenda kuponya nyumba yako asubuhi ya leo. Mtegemee Bwana nawe Tegemea Bwana akaweza kuaibika. Maana kuna watu wametegemea msaada yao wenyewe. Kuna watu wametegemea watu wa kwao, wanasema wako na pesa. Kuna watu wametegemea wakasema ya kwamba mimi kwetu kuna mtu fulani, huyo ndio nimeweza kumtegemea. Toa tumaini kwa huyo mtu, maana Biblia inaniambia ya kwamba anayemtegemea mwanadamu hataenda na kuaibika. Asubuhi ya leo, wacha kuangalia vile inakuwa, wacha kuangalia watu wa kwenu vile watakusaidia, wacha kuangalia watu wa kwenu wakisema kwamba wana msaada. Msaada unatoka kwa Mungu, maana Biblia yenyewe inaniambia ya kwamba hakuna mwenye alimtegemea Mungu akaweza kwenda na kuaibika. Amen.
Amen.
Hakuna mwenye alimtegemea huyu Mungu. Hata nikisoma katika Biblia nikimaliza, hakuna yule alimtegemea Mungu akaweza kwenda na kuaibika. Yote aliyemtegemea Bwana alienda na kufaulu. Bwana asifiwe. Mradi tu usimame katika ukweli, umwambie hakuna Mungu amemtegemea Mungu akaweza kwenda na kuaibika. Hata wewe asubuhi ya leo una sababu ya kumtegemea Mungu, una sababu ya kumtegemea Mungu katika kazi yako, una sababu ya kumtegemea Mungu katika nyumba yako. Hata wewe mama unayo sababu ya kumwambia Mungu ageuze wale watoto wako, naona yamekuwa kama haiwezekani, kwenda sukuli hawawezi wakashika, lakini Biblia inaniambia ya kwamba mwachie Mungu akaweze kuwa tegemeo lako, mwachie Bwana akawa tegemeo katika nyumba yako, mwachie Bwana akawa tegemeo chochote, naye Mungu ataenda kuchukua usukani. Amen.
Amen.
Apate kusimama katika kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukaweze kusimama kumtegemea Bwana, maana unaambiwa unapomtegemea huu Bwana hataenda kukuaibisha. Asubuhi ya leo unapomtegemea huu Bwana hataenda kukuaibisha. Haijalishi utaonekana umesongwa ya kwamba huwezi kumtukana huu Mungu wako ili ukaweze kwenda, maana tunaona ya kwamba hataweza kukuponya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hataweza kukuponya. Umekaa hospitali muda mrefu, lakini Mungu hawezi akakuponya. Tuachane na hii mambo ya Mungu, kaweze kwenda kwa mganga. Nakwambia ya kwamba asubuhi ya leo inaniambia ya kwamba wacha kushika maneno ya watu, ukaweze kumtegemea Simba wa Yuda, naye ataenda kukutoa mahali ulipo. Ile shida inayokusumbua asubuhi ya leo, Mungu ananiambia ya kwamba ukaweze kumtegemea yeye, naye atakuwa kimbilio maishani mwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye atakuwa Ebeneza. Unapomtegemea Mungu hataenda kukuacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaonekana hali ya kwamba umeishiwa. Bwana asifiwe. Utaonekana ya kwamba hiyo biashara yako imeifika mwisho. Bwana asifiwe. Wanapoangalia biashara yako watasema ya kwamba kwani huyu hajui ya kwamba kuna waganga, kwani huyu hajui ya kwamba kuna waombezi, hajui ya kwamba kuna waombezi katika biashara, hajui ya kwamba kuna waganga katika hii dunia. Anaenda tu na kusimama na kuangalia biashara yake ikaweze kuanguka, lakini wewe simama na Bwana, Mungu ataenda kuponya biashara yako asubuhi ya leo. Amen.
Amen.
Mungu anaenda kuponya biashara yako asubuhi ya leo. Mradi ukaweze kusimama katika ukweli, mradi ukasimama katika Bwana, ukaweze kusimama. Hakuna chochote kinaweza kukutingisha ukiwa umesimama na huu Simba wa Yuda. Meshaki na Abednego alisimama akasema, hata Mungu atusaidie, aweze kutusaidia asitusaidie, hatuwezi kuinamia Mungu yako, hatuwezi kuinamia Mungu wako. Kuna watu wataenda kusimama asubuhi ya leo wakaweze kukwambia kama wewe huwezi ukainamia hii miungu, biashara yako tena na kusimama, hiyo kazi yako tena na kuisha, hiyo biashara yako leo ndio mwisho. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yule Mungu wa Meshaki na Abednego anaenda kutoa mtu mahali alipo, anaenda kusimamisha mtu mahali alipo, biashara yake ikaweze kwenda na kusimama, hiyo kazi yako ikaweze kwenda na kusimama. Hautahitaji ukaweze kuinamia waganga, hautahitaji ukaweze kuinamia waganga, hautahitaji ukaweze kuinamia ile sanamu, ndio biashara yako ukaweze kupona. Ni wakati ukaweze kusimama na Simba wa Yuda ili akaweze kukusongeza mbele katika biashara yako, ili ukaweze kusimamisha mbele. Maana utaambiwa ya kwamba watoto hata wakienda skuli hawezi wakashika. Nataka nikwambie watoto, mpe Bwana akaweze kuwatumia, mpe Bwana akaweze kusimama katika watoto yako. Maana utaambiwa ya kwamba wapeleke mahali hawa watoto wakaweze kufanyiwa, maana wamerithi kutoka kwa mama yao, wamerithi kutoka kwa Wako, naye Mungu ataenda kuponya nyumba yako asubuhi ya leo. Amen.
Amen.
Mungu ataenda kuponya nyumba yako asubuhi ya leo. Amen.
Amen.
Si wakati na kusimama na kusema itakuwaje, ukaweza kusimama na ukweli, ukaweza kumwona Mungu anaweza. Maana ukikaa mbali na Mungu atajua ya kwamba kuna kitu kingine unategemea, lakini unaposimama katika neno lake ukaweza kusema ya kwamba iweje na iweje, nitasimama na Bwana, naye Bwana ataenda na kukuponya asubuhi ya leo, naye Mungu ataenda na kukushughulikia, maana atajua ni yeye peke yake umeenda na kumtegemea. Si wakati wa kwenda na kusimama na kuangalia kuna huku. Mungu anapoangalia ya kwamba unaweza kujitetea na yeye anaweza kukuacha, lakini unaposimama katika ukweli umwambie ni wewe, niache usiniache, Mungu naye anaenda kujionyesha utukufu. Amen.
Amen.
Mungu anaenda kujionyesha, anaenda kujidhihirisha. Bwana asifiwe. Maana wewe mwenyewe utakuwa umemwacha na mwambia ni wewe peke yako. Bwana asifiwe. Lakini ukichukua mguu mmoja huku mguu mmoja huku, anakuachia. Bwana asifiwe. Ndiposa asubuhi ya leo tunaambiwa ya kwamba tukasimame katika kweli, tukasimame tukaweza kumtegemea Bwana, tukasimame tukaweza kumtegemea Bwana, maana hakuna aliyemtegemea Bwana akaweza kwenda na kuaibika. Hakuna aliyemtegemea Bwana akaweza kuaibika. Hata wewe hiyo magonjwa yako na ambayo yamefika mwisho, mletee Simba wa Yuda akaweza kukuponya, maana umeenda kuhangaika kila mahali, umeenda kuhangaika kwa waganga, umeenda kuhangaika kwa kila majira, lakini asubuhi ya leo unaambiwa ya kwamba anayemtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hautaenda kutingishika. Amen. Anayemtegemea Bwana hataenda kuaibika. Asubuhi ya leo ni wakati wetu tukaweze kumtegemea Bwana katika manyumba zetu. Ni wakati wetu tukaweze kusimama katika ukweli wa mambo, tukaweze kumtegemea huyu Bwana, maana Biblia yenyewe inatuambia ya kwamba anayemtegemea Bwana ni kama mlima ya Sayuni, hautaenda kutingishika. Mlima wa Sayuni hautaenda kutingishika, hautaenda kubabaishwa na magonjwa madogo madogo. Hata homa inapokuja wewe utasimama, utasimama ukisema hili litapita. Hautakuwa mtu wa kubabaika. Unapoona wagonjwa katika nyumba yako, unaenda kukemea, unasema imeshindwa. Lakini kama wewe ni mtu wa kubabaika, unaenda kushindwa. Mtoto akishikwa na homa, umeenda kuhangaika, unaanza kusema naenda kwa babu, unaanza kusema naenda kwa waganga. Maana Biblia yangu inaniambia anayemtegemea Bwana ni kama mlima ya Sayuni, haitaenda kwenda kuaibika. Amen.
Amen.
Hataenda kuaibika. Asubuhi ya leo tunaambiwa ya kwamba tukaweze kumtegemea Bwana, nawe utakuwa kama mlima ya Sayuni, hautaenda kuaibika. Haijalishi ni nini itasimama katika nyumba yako, haijalishi mama watoto watakuwa hawasikii, lakini unapowakabidhi kwa Bwana, Mungu anaenda kukutetea, Mungu anaenda kuchukua usukani katika nyumba yako. Kwa kila jambo ukaweze kumtegemea Bwana, kwa kila chochote ukaweze kumwachia Bwana, naye Bwana anaenda kuchukua usukani kwa kila kitu. Uache kila kitu kaweze kumwachia Bwana, naye Mungu anaenda kuachilia chochote ambao unahitaji katika maisha yako. Si wakati wa kwenda na kuhangaika na kuona ya kwamba mpaka nikapata kufanya hivi ndio Mungu akaweze kutenda. Ukiwa unahangaika, Mungu hawezi akawe pamoja na wewe, maana Biblia yenyewe inasema ya kwamba tunapowategemea Mungu hatutaenda kuaibika asubuhi ya leo. Hata watoto wanapomtegemea Mungu, hata masomo yao hataenda kuaibika. Ni wakati tukaweze kusimama na kusema ya kwamba tutaweza kumtegemea huyu Bwana ili akaweze kuchukua usukani. Amen.
Amen.
Ni wakati tukaweze kumtegemea Bwana ili tukaweze kusimama katika nyumba zetu, ili tukaweze kusimama katika kazi yetu. Si wakati wa kuhangaika. Bwana asifiwe. Si wakati wa kuona shida ndogo unasema hii imefika mwisho. Bwana asifiwe. Ni wakati tukaweze kusimama katika kumtegemea Bwana. Ni wakati tukaweze kusimama katika ukweli. Useme hata mawimbi yasimame kiasi gani, mimi nitabaki na wewe Bwana. Hata watoto wakawa hawasikii, wewe nitabaki na wewe Bwana. Hata mume anapogeuka, wewe mimi nitabaki na wewe Bwana. Hata mke anapogeuka, mimi nitabaki na wewe Bwana. Si wakati wa kwenda na kuhangaika. Meshaki na Abednego walihangaika, Mungu hawangewaponya mahali pale, lakini tunaambiwa ya kwamba hata mavazi yao hayakuweza kuchomeka, Bwana asubuhi ya leo neno linasema tukaweze kumtegemea Bwana, nao hakuna yule amemtegemea Bwana akaweza kuaibika. Ni mimi na wewe tukaweze kumtegemea Bwana katika hii maisha. Ni mimi na wewe tukaweze kusimama katika jukumu letu, tukaweze kumwona Bwana akiwa tegemeo katika maisha yetu, tukaweze kuona wagonjwa tunaenda kusimama kuwaombea, maana Biblia inaniambia ya kwamba tunaposimama kumtegemea Bwana hatutaenda kutingishika, hatutaenda kutingishika. Hakuna kitu itaenda kutuhangaisha tukiwa tumemtegemea huyu Bwana. Tuwe watu wa msimamo, tuweze kusema ya kwamba Mungu tende na usitende, tutabaki kuwa na wewe. Hata misimamo ikisimama vipi, nitabaki kuwa na wewe. Si wakati wa kuhangaika, nikipata shida ninarudi upande huu, nikipata raha narudi upande huu, ndiposa Mungu ataenda na kuniacha. Lakini ninaposimama katika ukweli, nimwambie Mungu nimekutegemea wewe, Mungu ataenda kusimama nawe. Mungu ataenda kusimama na jamii yako. Mungu ataenda kusimama na watoto wako. Mungu atasimama na chukua usukani katika nyumba yako, naye Mungu ataenda kuwa kimbilio katika nyumba yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda kusema ya kwamba tukaweze kusimama katika Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaweze kusimama na watu wa kuwa ya kwamba hatuwezi kutingishwa na chochote ambacho kitasimama katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiangalie mtu anasema nini katika maisha yako. Usiangalie mtu atakuvunja moyo kiasi gani. Utegemee Bwana tu, maana hakuna yule amemtegemea Bwana akaweza kuaibika. Simama katika ukweli, umwambie ni wewe nimekutegemea Bwana. Shetani anaposimama vipi, afanye nini? Ukaweze kumtegemea Bwana, ukaweze kusimama na Bwana, ukaweze kumtegemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii juzi juzi pale kwangu kukonda tu nadhiri hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wangu walikuwa wanacheza huko nyuma na watoto wa majirani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakokota kachupa tu kama perfume, wakaanza kukachezea. Bwana asifiwe. Wakaanza kukachezea. Sasa yule mtoto wa jirani ndo alifungua chupa, akafungua akamwambia Gloria nusa. Bwana asifiwe. Aliponusa hivi plot yote imebadilika.